Pamoja tayari wameshachanganyikiwa. Sasa hivi watu wengi wamekwisha kuharibika. Pepo la umalaya limeshawakamata watu wengi, wala haijalishi huyu ni mzee ama kijana, wote kwa pamoja tayari wameshachanganyikiwa.
Ninaumia sana ninapowaona mabinti wenzangu walivyojiingiza kwenye starehe za kidunia. Wapo wengine waliokuwa na heshima kubwa kabisa, lakini leo ndio wamekuwa vichochezi vikubwa. Ninaumia sana ninapowaona mabinti wenzangu walivyojiingiza kwenye starehe za kidunia. Wapo wengine waliokuwa na heshima kubwa kabisa, lakini leo ndio wamekuwa vichochezi vikubwa.
Watu kama hao mkikutana wanayalembua macho, nguo walizovaa ni fupi zimebana mwili mzima. Wanaume waliokwishatekwa na pepo la ukahaba, wakikutana nao wanasalimiana kiaina. Maneno wanayoyasema ni ya kujirahisi kwa wanaume, hata kina baba wenye familia wameshajichomeka. Watu kama hao mkikutana wanayalembua macho, nguo walizovaa ni fupi zimebana mwili mzima. Wanaume waliokwishatekwa na pepo la ukahaba, wakikutana nao wanasalimiana kiaina. Maneno wanayoyasema ni ya kujirahisi kwa wanaume, hata kina baba wenye familia wameshajichomeka.
Poleni sana mama zetu mnaovumilia visa na vituko kutoka kwa waume zenu, lakini waliookoka wanapenda na siku zote nyumba yao ni furaha na amani. Poleni sana mama zetu mnaovumilia visa na vituko kutoka kwa waume zenu, lakini waliookoka wanapenda na siku zote nyumba yao ni furaha na amani.
Wewe mwanamke mwenye mji, utakapoona mume wako ametoka mitaani ana hasira nyingi, wewe elewa, siku hiyo amekutana na mwanamke mwingine kahaba. Nakwambia siku hiyo mume wako atakuona ni bwege. Ombeni sana akina mama, Mungu awaepushie mbali magonjwa ya zinaa ni mengi yanayoletwa na wanaume. Wewe mwanamke mwenye mji, utakapoona mume wako ametoka mitaani ana hasira nyingi, wewe elewa, siku hiyo amekutana na mwanamke mwingine kahaba. Nakwambia siku hiyo mume wako atakuona ni bwege. Ombeni sana akina mama, Mungu awaepushie mbali magonjwa ya zinaa ni mengi yanayoletwa na wanaume. Poleni kwenu ninyi mnaojidai mnatesa kwa zamu, hakika msipojirekebisha cha moto mtakipata. Hata wazazi wetu wa kiume na wa kike, sikilizeni, msipozitunza ndoa zenu ukimwi utawafagia. Fanyeni dhambi mkijua mshahara wake ni mauti. Ukitaka kuiponya roho yako kimbilia kwa Yesu. Poleni kwenu ninyi mnaojidai mnatesa kwa zamu, hakika msipojirekebisha cha moto mtakipata. Hata wazazi wetu wa kiume na wa kike, sikilizeni, msipozitunza ndoa zenu ukimwi utawafagia. Fanyeni dhambi mkijua mshahara wake ni mauti. Ukitaka kuiponya roho yako kimbilia kwa Yesu.